Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV hatubagui, hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Kwanza nikushukuru wewe unazidi kutusubscribe YouTube channel yetu, kucomment, kushare na kulike video nyingi zinazodondoshwa kila kukicha. Leo ni siku njema tena, tupo ndani ya mjengo na tuko na mabraza ambaye ni Charles, lakini ni mchezaji wa mpira. Kwanza nikukaribishe braza, karibu sana.
Asante, nimeshukuru.
Vipi hali?
Nzuri kabisa.
Mzuka.
Kabisa.
Bana, siku nyingi sana tukiwa tumeachana kule Afrika, hatimaye leo tumekutana. Karibu tena.
Yeah, unajua milima haikutani, so watu ndo wanakutana na tumekutana tena marafiki ambao tuliosoma pamoja. Na mimi nimefurahi sana kuonana na wewe.
Yes man. Poa poa. Sawa, vipi lakini mishe iko fresh?
Yeah, mimi niko fresh.
Poa, jisikie huru, upo kwenye Moz Public TV. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza kwenda kuzungumza kwa siku ya leo kuhusiana na mambo yako kuhusiana na mpira. Kwanza kabisa tuendane na karia yako ya mpira. Vipi uligunduaje kuwa na kipaji cha kucheza mpira?
Yeah, mtu anaweza akajigundua kama ana kipaji cha mpira, lakini watu ndo wanajua ule mtu ana talent fulani ambayo ipo. So hiyo ni career yangu ya mpira. Nilianza kipaji changu nilikuwa toka utotoni mwangu nilipenda mpira, nikaupenda sana, ndo maana nilifocus na kufika hapa nilipo. Yeah.
Okay, poa. Kwenye ulivyoanzia mpira wako na kwa sasa unaona kuna mabadiliko gani?
Yeah. Afrika mabadiliko yalikuwepo, maana tulianza kwenye timu za watoto NCT pale, nikatoka NCT nikaenda ABN. Yeah, nikacheza pale pale ABN ndo nilipopata umaarufu sana sana. Yeah, nilipata umaarufu mpaka nikawa nimeenda kwenye timu ya Feba FC.
Okay.
Nikacheza kwa msimu mmoja tena nikarudi AB1 Simba, ndo nikaenda D1.
Sawa.
Kwa maisha yangu ya soka nilipoanzia sasa kuwa mwanasoka halisi.
Okay, poa. Baada ya wewe kabla wewe hujatoka kwenye timu ya watoto kwenda kwenye ABS Simba, kwanza ulivyopokelewa au kuambiwa kwamba unatakiwa uanze kucheza kwenye timu ya AB, ulijisikiaje? Kwa sababu ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kutoka kwenye timu ya watoto kuingia kwenye timu ya wakubwa.
Kiupande wangu nilijisikia furaha sana, kwa maana ilikuwa kitu ambacho sitegemei kama na mimi naweza nikacheza kwenye timu kubwa kama zile ambazo nimetoka kuonyesha talent kwenye timu ya watoto mpaka nikapanda kuwa kwenye timu ya wakubwa ya B1.
Okay.
Yaani nilipokea kwa furaha sana na shangwe, yani nilisikia vizuri. Alikuwa mechi yangu ya kwanza na niliperform vizuri sana.
Haukuwa naogopa labda kuona umezoea kucheza na watoto wenzio, lakini ukaja kuambia Bwana Charles, wewe kuanzia siku fulani au mwezi fulani unaanza kucheza kwenye timu ya ABS Simba?
Ya lazima uogope. Unajua siku ya kwanza inakuwa ni ngumu sana, lakini nilichokuja kugundua kocha, nilikuwa na kocha ambaye ana akili ya football, akaniambia tuliza roho na utulize mawazo yako, cheza kama unavyochezaga mazoezini na wenzako, hiyo ndio ya kawaida. Ndo nilifuata maelekezo yake na nikafanya vizuri.
Okay, alikuwa kocha nani tumpatie maua yake bwana?
Ya alikuwa ni kocha anaitwa nani, Parke.
Au kocha Parkere ambaye ni kocha wa Bana Ponga kwa sasa.
Yeah, ni kocha Bwana Ponga kwa sasa.
Okay, poa.
Yeah.
Vipi lakini mechi yako ya kwanza labda ilikuwa ni mechi gani kutoka kwenye timu ya watoto kucheza kwenye AB? Ulianza kukutana na timu gani mle kambini?
Yeah, timu yangu ya kwanza ilikuwa friend match, ilikuwa mechi ya RN na ABN.
Okay.
Yeah, ambapo niliperform na mwanangu wa karibu sana, alikuwa anaitwa Feli, wote tulipanda pamoja. Yeah. Na hiyo mechi RN ilikuwa natoka kuchukua ubingwa, nakumbuka kipindi kile alipiga AFD.
Okay.
Yeah, na mimi nikawa nimeperform na friend match na nilicheza vizuri kabisa mwanzo mwisho.
Vipi matokeo yalitokaje siku hiyo?
ABN ilipigwa bao 2-0.
Oh, yeah.
Yeah.
Ukukata tamaa labda kuona hivyo mechi yako ya kwanza mkambulia kipigo?
So unajua kwenye mpira lazima kuwe mshindi. Kwa hiyo mimi mchezaji nazoea kila kitu, kuna kushinda na kushindwa.
Oh, yeah.
Yeah, na kudrop pia. Kwa hiyo haikuwa siku yetu nzuri.
Okay. Okay, poa. Charles, wewe ni mtu ambaye ulivuma sana hasa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuona video clip zako zinasambaa mtandaoni ukiwa unacheza mpira mzuri sana. Vipi ile career yako labda ilikuwa ni ile ni kipaji chako tu cha kuzaliwa au kuna vitu vingine ambavyo labda mlikuwa mnatafuta? Unajua kule Afrika bana kuna mambo yale ya labo, vitu vingine. Unahisi ule mpira wako kweli ulikuwa ni wa kwako tu wa mguuni, yani wa kizalikio, au kulikuwepo na vingine vitu ambavyo mlikuwa mnachangiza?
Yeah, yani ule mpira talent yenyewe utaona.
Mpira wa dawa utauona na mpira wa talent utauona.
Okay.
Sijawahi kucheza mpira wa dawa, hapana. Hii ni talent yangu. Na hata ninavyocheza, japokuwa maisha yalikuwa ni magumu sana Afrika, lakini tulikuwa na vipaji. Afrika kuna vipaji tena camp, tulicheza mpira kwa uwezo wetu.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo mimi kipaji changu kilikuwa ni hicho hicho kabisa, yani sio mpira wa dawa nini.
Okay.
Mwenyewe hata ukishuhudia tu niko vizuri sana.
Yeah.
Yeah. Hapo utaona hapa ni dawa, hapa sio dawa.
You don't know.
Lazima uangalie. Hapo utaangalia ni dawa aidha ni sio dawa. Mpira wangu sio dawa. Yeah.
Okay. Okay, kwenye game zote ambazo ulichezaga kule Afrika, game gani ambayo ilikupatiaga ugumu na kusema da, hii game yani ilikuwa sio poa kabisa?
Ya mechi ambayo ilinipa ugumu ambayo inakuwa kwenye kumbukumbu zangu za akili inakuwa ni mechi mbili, right?
Mhm.
Yeah, ni mechi ya Bilonge dhidi ya timu ya D1.
Okay.
Ya hiyo mechi nafikiri niliumwa sana. Yaani nilivyotoka kwenye ile mechi naenda kuumwa na ikanipelekea mpaka yani mimi kutokata tamaa ya kuendelea na soka, lakini Mungu akabless nikaja. Mechi ya pili ilikuwa ni mechi ya G3 na D final. Nafikiri hiyo mechi walioangalia hiyo mechi ni mechi sikutegemeaga, maana tulitoka tuko vizuri mpaka tumefika finali na timu kama ile ilikuwa ni timu ya daraja la pili mpaka kuja kuchukua ubingwa ni kitu ambacho kilinishtua sana. Napeleka ile mechi niliaga na kuzimia kabisa, najua. So hizo mechi so mechi ya lazima itakumbukwa sana hizo mechi mbili ya Bilombea.
Oh yeah, dawa zilizidi ndo ukazimia au ilikuwaje?
Hapana, yani mshtuko, yani kitu fulani, yani kitu mshangao, yani kama vile ni kitu ambao ukitegemei, unakiona kitu ambao kwa yani utegemei kinatokea mbele yako. Yani mlikuwa mnajiamini nyie mnaweza mkashinda muda wote, lakini mnaangalia mpaka dakika ya mwisho mnakuja kupigwa. Yani ni kitu ambacho kilinishtua sana mpaka nikapata mshtuko wa moyo.
Wow. Ulikuwa na mategemeo kabisa kuchukua ushindi wa game hiyo, lakini matokeo yakaja tofauti na ulivyokuwa unategemea, right?
Yeah.
Okay. Okay, poa. Sasa kwenye hizo game mlizocheza, kwanza tulisikia hapo mwanzoni tuambie ulianza kuchukuliwa na ABE, baada ukaenda kwenye Feba, lakini tungependa kwanza kujua ulianzia kwenye ABE, baada ya ABE ukaenda Feba, baada ya Feba ukatembea vipi mpaka tukaja kusikia umetusimulia kuhusiana na game ya D1. Ilikuwaje ukafika D1?
Yeah, nafikiri mwanzo nikueleza nianzia NCT.
Mhm.
NCT abe wakanipenda.
Okay.
Kipindi hicho Feba nao walikuwa wananipenda, lakini nikaangalia pale ambapo mimi naweza nikaenda kupata nafasi ya kuendeleza kipaji changu. Kwa hiyo nilikuwa nimetoka NCT nikaenda ABE.
Okay.
ABE nilicheza takriban kuanzia ilikuwa 2014.
Okay.
Ya 2014 mpaka 2017. Mwe hiyo kariera ambayo kuanzia 2014 mpaka 2017 nilikuwa mchezaji, yani Feba walikuwa wanatutaka ile ya kuja nani, wanamwazima mchezaji kwenye ligi, nataka niazime mchezaji wa timu fulani kama ile timu ya kushiriki, si unajua mpira wa mazingira nyumbani tu ya.
Okay. Okay. Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tumetoka mimi na Samuel tukaenda Feba, tukafika nusu finali.
Tunalielewa. Mhm. Okay.
Yeah. Tukarudia tena nani AB1. Mimi nikawa nimetoka kidogo kwenda masuala ya matibabu. Kurudi D1 walikuwa wananitaka. Haikuwa chaguo. Waisha nitaka. Nikaongea na timu, wakaongea, nikawa nimeenda D1.
Ulienda kwa bure au kulikuwepo na mambo ya mpunga kidogo?
Hapana. Yeah, ilikuwa mpunga, siwezi mimi mchezaji, siwezi kwenda kwa bure, mimi mchezaji mkubwa. Yeah. Alafu zingatia mchezaji nilikuwa na jina, alafu sasa ndo nishinde niende kwa bure.
Okay.
Inawezekana unaweza kaenda, lakini hapana. Kwa sababu kutoka AB1 kutoka mchezaji wao mkubwa kumpa D1.
Yeah.
Hawajawahi kuziana kitu kama hicho kwenda kwa bure.
Oh, yeah.
Lazima watoe mpunga pale.
Okay. Ulivyohama timu kutoka AB1 kuenda kwenye D1, uliona mapokezi yalikuwaje kule D1? Kwa sababu D1 of course ni timu kubwa sana.
Ya mapokezi, cha kwanza mashabiki walikuwa wananipenda.
Mhm.
Ya, na tena walikuwa na furaha na mimi sana. Walimpokea tena kama nilivyopokeaga kutoka NC kwenda AB. Na ndio nilipokelewa kutoka AB1 kwenda D1. Mapokezi ni mazuri. Kwa sababu sisi ni timu kubwa, zinakuwa zina upendo. Mashabiki wakikupenda. Yeah.
Poa sana. Kwenye mpira wa kambini kuna kitu gani ambacho unakuwa unakikumbuka mpaka sasa kwa sasa hivi ulivyokuwa huko Marekani?
Na misigi mazingira yetu tulicheza mpira tena mzuri.
Oh, yeah.
Yani ya acha na ushabiki, mazingira tuliocheza mpira ilikuwa mazingira magumu sana.
Mashabiki nini?
Alafu angalia tulikuwa tunatembeza ball kadiri na kipaji kinavyoenda. Yeah.
Okay.
Kambini Yeah, nakuwa nanipa support sana vijana ambao tuko kambini tena Tanzania. Tuna kipaji sana ambao tumekuwa kwa makambini, vipaji vipo sana. Nataka waendelee mpaka huku kama tunavyoendelea sisi. Waendelee. Yeah.
Okay. Charles kwenye kucheza kwake mpira ghafla katoka kaja Marekani. Vipi reaction ilikuwaje kutoka kule kwenye timu yako ya ulikuja huko kwenye timu ya D1, right?
Yeah, D1. Yeah.
Okay, mapokezi yao yalikuwaje kusikia wewe umetoka kuja huku?
Ni kweli mashabiki walibaki na huzuni sana sana. So mashabiki wa yani kambi nzima walibaki na huzuni sana kwa sababu nilikuwa mchezaji wao pendwa. Katika wale wachezaji pendwa wa camp, nilikuwa yeye kwa wachezaji wote ambao walikuwa mle camp.
Okay.
Yeah. Mchezaji nafikiri kipindi hicho nilikuwa mchezaji alikuwa na mashabiki wengi mpaka nilivyotoka kuja huko alikuwa ni mimi. Kwa maana nikumbuka kwanza hapo nyuma ilikuwa kidogo nakupa story, yani Kibu Dennis kipindi yupo ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kuwa na mashabiki wengi. Yeah. Baada ya yeye kwenda kwenye mambo yake ya soka ya mbele, alibaki mimi ndo nilikuwa kipenzi cha mashabiki.
Ukabaki kama nafasi yake.
Yeah, maana sio kitu cha kawaida mchezaji unacheza timu pinzani unaingia, lakini mpaka timu pinzani wanakupigia, yeah, wanakupigia na ni makofi.
Inakushabikia.
Yaani wanaonekana wewe ni chaguo lao kabisa.
Okay. Okay.
Yeah, kwa sababu sikuwa mnafiki, nilikuwa napenda, nilikuwa nacheka na mtu yoyote. Sikuwa najivimbisha kwa kuwa nilikuwa na jina. Yeah, siwezi kujivimbisha, nilikuwa mtu wa kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Okay, Charles alipelekaje taarifa ya kuja Marekani kwenye uongozi wa timu yake ya D1?
Yeah, kwanza taarifa nafikiri D1 wenyewe akiwemo marafiki zangu kina Rodrick, kina Ima, maana kipindi hicho nilikuwa niko Dar es Salaam. Wakanipigia simu, mwanangu huko umetoka. Kwa nilisikia mbaya yani. Yeah. Nilisikia mbaya, niliacha timu huko kwenye ligi. So nikaona tu acha niende miaka mingi na furaha pia ya kufika huku kwa sababu nataka kuja kuendeleza kipaji. Nikajisikia yote yani kilicho na mwanzo kina mwisho, ndo Mungu amenipangia, ngoja niende tu.
Okay. Kamati zima ya D1 ilikuja na kuambia neno gani baada ya wewe kutoka kwenda kuaga kusema mimi nawaacheni naenda kwenye nchi ya tatu? Kuna neno gani ambalo alikuambia afu kaja huko?
Ya kamati waliambia nikumbuke wenzangu, niwakumbuke, nikumbuke na mazuri timu ambayo ilinitendea na niendeleze kipaji changu. Niendelee kupenda soka yani.
Okay, poa. Uwakumbuke, wewe ulielewa kama kuwakumbuka kwa njia gani?
Kwa naongea nao.
Okay.
Yeah. Support yani.
Na unafanya hivyo kama kawaida.
Yeah, nafanya.
Okay, poa. Leo hii Charles tuko naye Marekani. Vipi mpira bado unaendelea au ndo bizi za Marekani zinakuja kukubana na wewe?
Kwa wachezaji ambao wametoka kambini sasa hivi kipindi, mimi ndo napenda soka sana.
Okay.
Nafikiri naenda state mbalimbali kwenda kucheza mpira. Hata hivi nilikuwa Colorado kucheza timu.
Okay, tupate kwanza swali kidogo hapo.
Kucheza
Unaenda state tofauti, unaalikwa au unaenda tu mwenyewe kwa kwenda unafuata pale palipokuwa game uende ucheze?
hapana.
Unaenda kwa misingi gani?
Hapana, wananialika pale.
Okay.
Sikia, sasa tunakuhitaji na nazingatia kuna wanangu kule. So tutakulipa, kwa sema hapana. Kama ni timu zetu za kibembe, kama inanihitaji naenda kucheza tu ni.
For free kabisa.
Yeah, ni fair play, mimi ni mchezaji.
Okay.
Yeah, ila kuna kitu nakitafuta kutokana na hizi game za mtaani, nijifunze mazingira, pengine ndio chance inaweza ikatokeza.
Poa.
Yeah, na mimi tu gadi anaweza ka bless.
Hujawa na timu kamili labda?
Yeah, timu yangu ni Red Dragon ya Ohio Columbus.
Oh yeah, oh yeah, okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Game ngapi kule Ohio?
Game 5 yani.
Game 5.
Yes.
Matokeo yakoje?
Ya game 5 tumeshinda game 3, tumepigwa game 1 na tumedraw game 1.
Okay, hongereni kwa hilo. Vipi unahisi hayo matokeo yanatokea hivyo kwa sababu ya wewe kuwa uwanjani au ni ndo kawaida yao tu
Cha kwanza nilipofika Ohio, timu ilikuwa na rekodi nzuri yani kusema eti ya, lakini tulivyoingia, maana tuliingia wachezaji wengi, tulibadilisha mazingira sasa hivi mpaka timu yetu inakuwa inajulikana sasa hivi, mpaka wengine hata kama sipo kwenye timu sasa hivi wanaendeleza.
ya ushindi? Okay.
Yeah. Mechi yangu ya kwanza kucheza ilikuwa mechi sisi na ilikuwa na Dayton. Nafikiri mechi nilifunga goli, tuenda goli 3-3. Kwa mechi ya kwanza kudraw. Ya pili tukafunga Cleveland goli 5, goli 4.
Wow.
Yeah.
Okay.
Mechi ya tatu tukamfunga timu fulani ambayo inaitwa timu fulani ya tunatoa wenyewe Wakongomani wengine sijui kutoka wapi, sijui fresh. Yeah.
Okay.
Tukafunga bao 3-2. Na hiyo ambayo tulipigwa na timu nani ya Umoja FC ya Louisville.
Okay. Okay, poa. Vipi lakini kuona game za huku, mkienda kwenye game hakuna mashabiki, kuna ukimya tu uwanjani. Hilo linakupa motisha gani wewe kama mchezaji ambao ulizoea kule Afrika kushabikiwa, watu kushangilia, lakini huku uwanjani kuona kuwa kuna upweke fulani hivi?
Yeah, naelewa huku baadhi ya state, yeah. Sio kila state ambapo kuna mashabiki. Lakini yale mashabiki ambao walikuwa kambini, kama mpira ulivyokuwa unaupenda kambini, unajua kambini ilikuwa sehemu ambayo watu hawana kazi.
Okay.
Huku watu wana kazi, wako busy na kazi.
Mhm.
No?
Mhm.
Lazima wateki muda wao kwanza kuna nini kwenye kazi.
Fanya kazi. Okay.
Unasikia? Kwa hiyo ukiwa uwanjani, wale ambao wanajitokeza kidogo ndo hao. Tulizoea kulikuwa na mashabiki wengi na tulizoea kuwa na mashabiki wadogo. Kwa maana tulipotoka kwenye timu za chini tulikuwa tuna mashabiki. Lakini ukakuja kucheza mechi ambapo kuna mashabiki wengi. Sasa hivi unaenda kucheza mechi kuna mashabiki wachache hata 10, unaona? Lazima uzoee mazingira. Wewe ni mchezaji, lazima uzoee kitu kama kile.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Una kipi ambacho umeshajifunza huku Marekani tokea ufike huku?
Huh?
Una kitu gani ambacho umeshajifunza kutokana na kuangalia vitu vilivyopo huku Marekani? Umeshajifunza kitu gani?
Yeah. Ni vingi sana.
Oh, yeah. Kama vitu gani? Tupatie kama mfano wa vitu vitatu tu.
Ya Marekani, cha kwanza inabidi usiige yale ambayo umezikuta huko.
Okay.
Ya pili, fanya kazi bwana.
Mhm.
Na ya tatu, jiheshimishe wewe kama wewe.
Okay.
Yeah, ujipende kwanza. Yeah.
Nimeipenda hiyo. Vipi, kuna msemo unasema maonde imaki. Ushasikia hiyo?
Yeah.
Na ni mwimbo pia.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wale tunaambiwa vijana, mbona mitungi imekuwa yani watu hawashikiki tena.
Yeah, kwa kila mtu, sio kila mtu, kuna baadhi. Mimi kama mimi natumiaga.
Okay.
Yeah, mimi natumiaga, siwezi nikakataa. Lakini mimi natumia, wao hutumii.
Okay.
Yeah. Lakini watu wanachukulia kwa uzito. Kunywa pombe sio kitu kibaya. Lakini ulevi sasa kupindukiza ndo kitu kibaya.
Okay.
Yeah, kama utakuwa mlevi ambao unakumbuka kitu ambacho utakuwa unakifanya ama kitu ambao unakitaka mbele, lazima utakuwa mtu mzuri. Lakini watu hawaelewi, si unajua tena tuko kila mtu yuko na uelewa wake.
Watu wanapitiliza dosi.
Yeah, washaanza kusema wadogo wamekuwa, unaona mtu yuko kwenye kundi la kunywa bia, wale madogo washaharibika. Unaona? Yeah. Mimi marafiki zangu wote wanatumia. Kwa nini mimi nisitumie? Naweza nikaona nasitumia, lakini natumia.
Okay.
Yeah.
Okay, poa. Leo hii upo Des Moines, Iowa. Kuna nini kinaendelea Des Moines? Unakuja kuangalia nini?
Yeah.
Unatafuta makazi au unakuja kufuata mwanamke huku au kuna kitu gani?
Hapana, mimi napita tu.
Oh yeah?
Yeah. Mimi napita zangu na mechi hapa napita.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ulialikwa na penyewe?
Yeah, kuna timu yetu ambayo tuko tunatengeneza ya timu ya Mastani King Power. Yani King Power, wale watu ambao walichezaga mpira kambini.
Mhm. Okay.
Yeah, wakina Vincent, wakina Peter Seranto, wakina Juma. Leo hivi tutakuwa na wakina Juma. Juma Feba najua namjua.
Mhm, namjua.
Wakina Masa, wakina Sef.
Okay.
Yeah, wakina Brother Pamba. Nafikiri na Alex kama naye ataenda, iko hapa hapa. Yeah. Ni mechi ya Mastani tunatengeneza ule mmoja ambao tukuze soka. Tulikuwa na kutano vijana kutoka state mbalimbali ambao wanajua mpira ambao walikuwa kambini. Hasa sana ambao kidogo walikuwa na kidogo na majina ambao wana uwezo wa kucheza mpira.
Na majina majina ni. Okay.
Yeah. So eti wengine hawana uwezo, wana uwezo lakini nasema wale kidogo wana uwezo.
Okay, tunaelewa hiyo lugha, tunaelewa hiyo lugha.
Mtu kama Vincent anajua ni goalkeeper namba 1. Mtu kama Venus ana uwezo, lakini Vincent alikuwa na uwezo sana.
Oh yeah.
Useme udogo labda atakuwa labda ameingia kwenye vitu vingi, lakini mimi namjua hata kule zone ya 4 kule wanamjua Vincent alikuwa nani.
Mhm. Okay.
Yeah, alikuwa goalkeeper mzuri, sema tu unajua nasikia sasa hivi anadaka kwa ndio goalkeeper wa namba 1.
Yes. Mhm.
Sana. Napenda sana na hii kitu nimeipenda sana.
Okay, unahisi labda hiyo idea yenu itadumu kweli kwa Marekani? Kwa mnafanya hivyo zoezi za kukutana, sijui watu wanatoka state tofauti kukutana sehemu.
Yeah, kwa vijana ambao tuko nao wanapenda kile kitu.
Okay.
Yeah. Siku za weekend ndio tunakutana.
Okay.
Alafu tunakutana kwenye mechi. Kila mtu anafanya mazoezi kwao.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Tunafanya mazoezi kwenu, tunakutana baada kama itakuwa mechi iko Sunday. Friday watu wanaanza kuingia.
Mnaanza kukutana. Okay.
Sunday tunapiga mazoezi kidogo nini tunaingia. Yeah.
Poa. Vipi malengo yenu ni yapi kwenye hiyo timu ambayo mmeiunda?
Ni kufurahisha tu. Ila tuna malengo ya vipaji bana. Yeah.
Okay. Fresh sana bana, sisi tunashukuru sana na nahisi tumepiga story vya kutosha na Uliniambia kuwa unawahia game ambayo mnaenda kucheza huko, sasa hivi mnasafiri. Tusiwe waongeaji sana kurefusha maneno wakati upo wima unasepa, lakini ipo siku tutakaa chini tupige story nyingi sana kuhusiana na career yako ya mpira na mambo mengi sana yanayopitikana kwa Marekani, lakini pia ambayo uliacha kule Afrika. Na leo hii umeingia kwenye mjengo wa Moz Public TV na nafikiri watu wengi wamekumisi, hasa wenye kuwepo kule kambini. Labda kuna kitu ambacho unaweza ukawaambia kupitia Moz Public TV.
Yeah, mimi cha kuambia tu mashabiki wangu pendwa kuanzia USA mpaka nilipotokea Kempa. Yeah, maisha ni kuvumiliana tu. Nilikuwa kule, leo niko huku.
Okay.
Lakini milima haikutani. Walioko kule camp waendeleze na kipaji, nafikiri kuna wachezaji wazuri tena wazuri sana. Yeah. Nafikiri unaona pengo kubwa Kempo, wachezaji wengi wanapungua, wengi wameshakuja sana hapa. Yeah, inabidi ambao watabaki nao waendeleze kipaji na tunawapenda zaidi sana. Yeah.
Okay, poa bana, sisi tunashukuru sana kwa muda wako, tukuachie muda uende ulisakate huko, baadaye tutauliza matokeo ya game tujue kama mtaenda kulisakata vipi huko. Basi tukuachie muda wako brother, tulikuwepo hapo kwenye Moz Public TV. Mtazamaji, tungekuomba usubscribe, ulike, ucomment na kushare ili kupata video kila kukicha, lakini pia bila kusahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia huko TikTok tunatumia jina moja ambalo ni Moz Public TV tu. Ukitufollow utakuwa umetisha sana na kupata update zetu kila kukicha. Sina la ziada, see you next time.